Ukiwa karibu, ukiwa na hasira nitajua. Haleluya. Eh? Dada yangu Matrix, nikiwa na hasira utajua ukiwa karibu, na nikiwa mbali unanionea kwa umbali. Eh? Utajua yule mtu ako na hasira? Hautajua. Haya, nikiwa na furaha ukiwa karibu utajua. Haleluya. Lakini ukiwa mbali utajua niko na furaha. Ni lazima ukaribie, unisome, uone uso. Haleluya. Na sasa pia sio vitu zote huwa zinatolewa kwa mtu akiwa na uso tofauti. Sasa akiwa na uso wa furaha utatoa kile kinalingana na furaha. Hautaenda kucheka na mtu mwenye ako na hasira. Ehe. Haleluya. Ati sasa Mose nikukute uko pale na hasira kuja kwambia Mose hii. Nakwambia hata hiyo mkono unaweza nishika unifurute hivi unirushe nyuma. Kwanza niangaliaje? Ha? Sasa ukimaster face ya Mungu kwako, haleluya, hiyo ndiyo itakuonyesha vile wewe umekaa na Mungu na tabia zako na Mungu. Haleluya. Wakati mwingine twaweza kufanya kitu ambacho hakikufurahisha Mungu, lakini kwetu tunaona tu sawa. Haleluya. Siku moja niliitwa kuhubiri mahali. Nimeenda vizuri. Sasa unajua kuna joto hiyo ya kuwa pastor, niko pastor, ni mwaka wangu wa kwanza na ni mara yangu ya kwanza kuitwa mahali nikahubiri. Niko na ile joto. Nasikia. Mpaka nikatayarisha bishop mapema, nikamwambia ninaenda kuhubiri mahali fulani. Nikawa nimemwambia niko ready. Kaambia Sunday sitakuwa na nyinyi. Iko sawa. Nikaenda nikapewa kiti pale mbele, nikakaa kingojea kuhubiri. Nikahubiri na nikamaliza. Lakini baadaye na kumaliza tu ibada hivi, naye huko Mother Church imeisha, napigiwa simu na karibu kila mtu. Hey, uko wapi? Mungu amekasirika sana. Uko wapi? Roho Mtakatifu amenena umekasirika sana. Amesema ni nani amekutuma huko? Nikawa nimeonywa kwenda mahali kabla sijasikia kutoka kwa Mungu. Na sasa hiyo hata sielewi. Sasa nakuta kila mtu ananielezea. Kama ninauliza kwani Mungu alikuwa na hasira aje? Haleluya. Lakini sikumkaribia nijue uso wake, ama anataka ama hataki. Haleluya. Ama anataka ama hataki. Mimi nilikuwa excited, over excited, nimeitwa. So hata kungekuwa na maonyo singesikia. Mimi nilifikiria nimefanya kitu mzuri, maana nimeenda nimehubiri Injili. Lakini upande mwingine baba ananiambia, oh, wewe ndiye yule kijana mtukutu, tutaonana na wewe. Anatuma na mwambieni. Mwambieni. Sawa sawa? Lakini kama ningekaribia uso wa baba, hicho ambacho nilikuwa naona niko excited singetoa. Haleluya. Singetoa, maana sio kila kitu utatoa ukiona uso wa mtu. Haleluya. Kuna vile utakavyoenda ukikuta mtu uanguke kwa miguu, mwambie pole, nisamehe. Haleluya. Ulikuwa umejiandaa kwenda kusifu na kufanya, lakini ukimkuta vile ako, hata unajua ukimwambia, ukimpea sifa haziwezi ingia. Haleluya. Unaanguka kwa miguu unamwambia pole baba. Ingine unamkuta vile ako na furaha na tabasamu kwa ajili yako, namwambia hakuna kama wewe Mungu. Unaanza kumpa sifa pale atazipokea. Ingine unamsoma, namuona huu ni wakati wa kuitisha kitu. Sawa sawa? Unaitisha. Ni maneno ya ndani sana ninanena, na Bwana anataka usikie. Maana tumekuwa tukienda tu kwa ukawaida bila kujua uso wa Mungu uko Tumekuwa tu tukienda tunamuita, lakini tuko mbali na yeye. Haleluya. Anataka tumkaribie. Anataka tumkaribie. Sasa unaona umuhimu wa kukaribia Baba? Sijanena kwa sauti kuu kwa sababu hili neno ni deep. Haleluya. Unaona umuhimu wa kumkaribia Baba? Na si uamue leo kumkaribia. Haleluya. Tusimame juu kwa miguu yetu. Amua leo kumkaribia ili kile ambacho anafanya ufanye. Huwezi kusoma kile baba yako anafanya bila kukua karibu na yeye. Haleluya. Mi baba yangu aliniita anipe course ya kushona manguo, na kwa sababu nilikuwa karibu na yeye na ninaona vile anakanyanga mashine, hata kama sikutaka kujua na sikuitaka kabisa, leo hii naweza kukalia mashine na kushona nguo. Sasa kwa sababu nilikuwa karibu, niliona ile kitu alifanya. So na hata kwa nyumba yake, mahali ambapo ni pa huduma yake, anataka pia watu wawe karibu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie tukue karibu na yeye ili atutumie vile anavyotaka. Haleluya. Isaia 30 mstari wake wa 18 nasema, so the Lord must wait for you to come to him. Haleluya. Hata sikuwa najua. Mimi sikujua kama hilo neno, kama niko na neno kama hilo. Sijajua. Kuna mambo mengine. Mungu pokea utukufu kwa hili. Haleluya. Sikujua kabisa. Mimi nimetumiwa tu kunena, nimenena. Lakini hii Isaia 30 ndiyo imenifurahisha sana. Mstari wa 18. So the Lord must wait for you to come to him. Hey. Hallelujah. Must wait for you to come. Sasa hapa, hebu sana tuambiane tu kweli. Eh? Hebu dada yetu Kerubo simama hapa. Na Pastor Jose simama hapa. Sasa hapa kuna mmoja lazima aendee mwingine. Muangaliane. Sasa kila mmoja anangoja mwenzake akuje. Unajua hapa lazima kukuwe na mkubwa, kwa hivyo lazima kukuwe na heshima. Sasa hapa mniambie, ni yule mdogo atakuja ama ni yule mkubwa atakuja? Ha? Ha? Ni yule mdogo? Okay, iko sawa hiyo MC. Ni sawa, sasa mnaweza rudi. So, sasa imagine sisi na hata ni huruma tu kuishi. Tunangoja Mungu akuje, aamkie kiti chake cha enzi. Akuje. Umesimama pale. Maombi ni kulia, Mungu kuja. Unamwaga machozi, Mungu kuja. Unainama. Yeah! Lakini naye anakuona, unajua kuna vijana unaweza ona mtaani tu kimekaa mahali kinalia, unauliza si huyo aamuke. Haleluya. Uko pale unalia. Lakini naye baba anasema hapa hakuna maneno mingi, mimi nataka tu ukuje. Iko hapa. Haleluya. Nataka tu akuje. Mungu atusaidie sana. Haleluya. God is waiting for us to come to him. Hallelujah. Huh? So he can show you his love. Baba nisomee sasa hii kwa Kiswahili. Hey. Yaani anatugoja atuonyeshe upendo. Eh? Haleluya. Jose, ukigoja gift wako, kuja baba. Naye tu amekaa pale. Ha? Hakuji, ni kulia tu. Baba nisaidie. Nisaidie. Unasema si Nje ni mtoe kasweta, ni kuja. Kiangalia hakuna kitu imefunga mtoto. Haleluya. Watoto kama hao ndio wanachapangwa, wanaambiwa ni watukutu ama wanang'athia. Kwa Kikuyu tunaitanga kung'athia, kukataa kukuja. Uliza karang'athia niki nika ukambo gakahura, eh? Kwa sababu unamngoja, unamuita. Sasa nataka wewe ukiwa kama baba utoke ukimbie. Haleluya. Hebu nisomee.
Isaia 30:18. Hata hivyo Mwenyezi Mungu anangoja awafadhili, atainuka na kuwaonea huruma. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu atendaye haki. Heri wote wale wanaomtumaini.
Amen. Anangoja wafadhili, maana ni Mungu uoneaye huruma. Aha. For the Lord is faithful, God. Blessed be those who wait for his help. Hallelujah. Yaani unasema mimi sina mwingine nangojea msaada kwake ni Mungu. Na kwa hivyo unauliza kama katoto kaachiliwe vile kanaona baba yake kanakimbia. Na unauliza Mungu, siniachiliwe nikimbie kwa baba yangu nipate msaada wangu. Hallelujah. Mark that word, because it is the word that God spoke to you today on date. What is the date? Is it 17 or 18? 17 mwezi wa 9 2023. God is waiting for you. You are not the one, you are waiting for God. Hallelujah. Mimi naishigi hapa kungoja Mungu. Hata kumbe ndio maana Yesu akakuta yule jamaa ambaye alilala pale kwa kisima cha Bethsaida. Anasema mimi nangojaga wa kuniweka kwa maji. Na vijisababu vingi akapeana. Na Yesu nataka kumponya, hataki sababu. Haleluya. Lakini jamaa anaishi kugoja wa kumweka. Naye alikuwa anataka tu jamaa kuwe tayari. Haleluya. Mungu atusaidie. Na Mungu atupe neema zaidi. Naomba nimalizie na hili neno Nahum 1:2-3. Hata usiketi maana sitalieleza. The Lord is jealousy and avenging God, protecting and demanding what is rightful. Mungu ni Mungu mwenye wivu na huwa analipisha hata kizazi, na anasema akilinda na pia kuitisha kile ambacho kinastahili. Haleluya. Oh God help us. Haleluya. Si Mungu atusaidie wapendwa. Neno kama hili Mungu anatunenea sisi tulio wadogo hivi. Hakwenda kunena kwingine, amenena nasi. Baba, imekupendeza kunena nasi sisi wanao. Neno zuri namna hii Baba yangu, ya kuwa wewe una uso mwingine Jehova. Wewe ni wa nyuso tofauti tofauti Bwana. Tusikuone kuwa mkali, tusikuone kuwa mtu asiye Mungu asiyeweza kukaribiwa. Lakini wataka kutuonyesha ya kuwa tukukaribie. Umejawa na upendo, umejawa na huruma Baba. Si utupe neema ya kukukaribia Baba. Si utusaidie sisi wanao Jehova. Si utuondolee uoga. Si uoga ndio utakaozuia watu Bwana. Si unasema waoga watafungiwa nje Baba. Hatutaki kufungiwa nje Jehova. Si utuondolee uoga wa shetani katika jina la Yesu. Bwana, tupe kukukaribia. Tuwezeshe, give us courage. Oh God, kama vile unanena na mtumishi wako Joshua, unamwambia have a good courage, be of good courage and be strong. Oh God, give us strength and a good courage so that we can come closer to you, God, in the mighty name of Jesus.
Hatutaki kukaa mbali nawe, hatutaki kukungoja Bwana, bali ni sisi unangojea Bwana, si utusaidie tukukimbilie katika kipindi chetu. Oh, tusipitwe na wakati tukiwa tunangojea. Oh Baba, na wakati huo unatamani tukukaribie ili tutembee nawe katika kipindi chako Bwana, ili tutembee nawe Baba.
Bwana, nisaidie kusogea Bwana mbele zako Bwana, nisaidie kusogea ewe mfalme wa wafalme, kwako wewe Mungu wangu, nisaidie Bwana.
Oh Jesus, the Lord of mercy and the Lord of grace,
Yawe kuja Bwana kwako katika jina la Yesu Kristo.
give us more grace.
Yawe nisaidie kusogea katika jina la Yesu Kristo.
Give us more grace.
Bwana nisaidie, ewe Mungu nisaidie, nisogee katika jina la Yesu.
Give us more grace.
O mfalme ni wewe.
Psalm 68, hiyo yenye tumesoma, verse 7 inasema, God, when you took the lead with your people, when you marched out into the wild, earth shook, sky broke out in a sweat. Mbingu ikatoa jasho wakati Mungu alitembea na watu. Haleluya. Mungu hawezi tembea na watu ambao wataki kumkaribia. Anataka watu wamkaribie ndio aweze kutembea nao, na atakapotembea nao kuna mambo yataondoka, kuna mahali kutatetemeshwa, milima itatetemeka, hata mlima wa Sinai ulitetemeka mbele za Mungu. Mvua ikapatikana, jangwa ya miba na cactus inameanga desert, mahali hakuna kitu. Biblia inasema ikawa an oasis. Oh, si Bwana atusaidie ya kuwa tutamkaribia na tutatembea na yeye katika jina la Yesu. Thank you Father, I have kept your word and we have received it, O God. Thank you to speak with us. Receive all glory belong to you. Utukufu wote ni kwako Bwana. Maana hutunenea. Hutunene wewe hutunenea. Upokee utukufu Bwana. Na neno hili likafanye kazi kwa kila mmoja mara mia katika jina la Yesu. Achilia neema. Neema yako kwa kila mmoja likafanye kazi. Likafanye kazi katika mwili wa Kristo, likafanye kazi katika huduma hii na huduma zingine nje, katika jina la Yesu. Maana umwaminifu wa kutenda, umetujulisha hili Bwana, ili na sisi tujulishe na wengine vizazi na vizazi. Maana unapofunza wana Bwana, huwafunza ili wawafunze na wengine. Jehova, tusaidie kufunza na wengine. Tuwezeshe Bwana na utupatie nguvu. Kila pingamizi za ibilisi tumezikataa katika jina la Yesu. Wenzetu waliotekwa mateka tunatangaza leo katika jina la Yesu Kristo, wakaachiliwe huru katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Setani hauna sehemu katika hawa, katika jina la Yesu. Achilia in the name of Jesus. Wakarejee katika nyumba ya Bwana, wakaje katika madhabahu ya Bwana, wakamtukuze Bwana katika jina la Yesu. Tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Mungu wetu anatupenda sana, na kwa hiyo nina furaha yake baba yangu ambaye ni baba yako kwa uaminifu wake. Hallelujah. Naja kuleta leo bila sababu, amekuleta usikie hii. Najua pengine umekuja, pengine waweza kuwa na hofu nyingi, au tuko wachache au tuko hivi, lakini Mungu alitaka usikie kile umesikia leo. Alitaka akuhekimishe vile amekuhekimisha leo, amekuhekimisha leo. Hallelujah. Na kwa hiyo kile ameweka ndani yako hakitaondolewa katika jina la Yesu, na kitafanya kazi. Kitafanya kazi kwa ukuu sana na kwa uwezo sana. Hallelujah. Karibu dada yangu.
Kerubo katika jina la Yesu. Tunakupenda sana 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 sana. Mungu akubariki na zaidi. Kuna dada ambaye hakuja, alisema
Kwa tumeongea na wao wote wawili jana, wakawa wameniambia wanakuja leo, sikujua sababu ya kutokuja.
Oh, ni vizuri mfuatilie, maana hatutaki tuache mtu nyuma, tunataka tuende pamoja katika kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki sana pia kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kwa sababu ya huduma hii katika jina la Yesu. Dada yetu Metri, Mungu akubariki sana kuwa uko hapa Lanjawa na ulalamiki, na Mungu apokee utukufu kwa sababu ya kazi ambayo wamekupatia kufanya katika jina la Yesu Kristo. Msijali, Yesu anasema wacheni watoto waje kwangu, na Mungu ataleta wafanyakazi, maana ni wachache watakaosimama katika upande wa watoto, na katika kona zote zitakuwa na watu wa kazi. Niliwaambia sisi sio wachache, ni kwa saizi, ni kipindi hiki tu. Haleluya. Tutaweza kuonekana kama tuko kona, kama tunaisha, lakini hatuishi. Imagine miaka 4 watu ambao shetani amejaribu kuondoa hajawahi weza. Haleluya. Tunaelekea ngapi? 5. Si hata shetani sasa ameboeka. Yaani unajaribu kupigana na watu wachache miaka 4 na wanaelekea 5 na wanafika 5 na bado hujawaweza. Hata wewe kama ni hiyo vita unaweza endelea kupigana. Utasema hapa hapa, acha nisurrender. Haleluya. Na atasurrender katika jina la Yesu, maana hakuna wetu atakayeguswa katika jina la Yesu. We are there for God and for God and for God. Haleluya. Tuko hapo kwa ajili ya Mungu, hapa kwa ajili ya Mungu, na kwa ajili ya Mungu, na kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Na hatumuachi, tutaendelea na tutaendelea na tutaendelea. Haleluya. Na Mungu wetu atazidi kutupatia nguvu, atazidi kutupatia uweza, atazidi kutupatia mamlaka. Haleluya. Hata tukiona kama mwenzetu analemewa, hatutamwacha nyuma, tunamuinua, tunamwambia twende safari. Haleluya. Sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. You are not church members. Oh no. Haleluya. Hebu ambia mwenzako, you are not church member.
You are not a church member.
Hey, you are child of God. You are sons and daughter of God. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo kama sisi ni wana, tuko kufanya kazi katika nyumba ya Baba yetu. Kila mmoja ajisikie huru na kufanya kazi. Haleluya. Na kuziwa atakubali kuona mahali kukiharibika. Haleluya. Unaona hata dada yangu Metri amesikia hii keyboard. Hai. Na huu uimbaji, wacha niingie kwa sababu ni Mungu tunafanyia kazi. Haleluya. Na akatengeneza mambo, maana wote hatujaitwa kwa kitu sawa. Haleluya. Wote tuna majukumu tofauti tofauti. Na Mungu atazidi kuleta akifix kila mtu, kila mtu kwa majukumu yake. Usiachwe nyuma, mkaribie ili ujue Baba anakutaka ufanye nini. Haleluya. May God bless you. It is time for offering. Ni wakati wa sadaka, na kwa hiyo ningeomba tupewe bahasha.
Umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Imba Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwite Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwite Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejaa msamaha, umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa wana wako umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tutalisoma neno la Mungu ambalo liko katika bahasha zetu, ni katika Deuteronomy 16, 16b na 16 na 17. Neno la Bwana nasema ya kwamba tusome sote kwa pamoja. And they shall not appear before the Lord empty-handed. Every man shall give as he is able, according to the blessings of the Lord your God, which he has given you. Tuinue mbele za Mungu, mwinulie Mungu shukurani kwa kukujalia kitu cha kuingia nacho nyumbani mwake siku ya leo. Mwenyezi Mungu, asante e Mfalme kwa sadaka hii e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, iwapo si idadi kamili ya zile baraka ambazo umenibariki, ninakushukuru. Asante Bwana kwa maana ni wewe umenijalia. Asante e Mfalme wa Falme, hata kwa ajili ya fungu hili Bwana. Mwenyezi Mungu wa majeshi, ninapolitoa e Bwana, linitetee e Mfalme na linipiganie e Mfalme. Mwenyezi Mungu, tazama wanao wamezitoa Bwana dhabihu Baba, kuzitoa mbele zako Yawe Bwana, wanapozitoa madhabahuni pako, si madhabahu haya yawatetee katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wanapozitoa dhabihu Bwana, madhabahu yasimame upande wao Bwana na kuwatetea wakiwa katika biashara zao Bwana, madhabahu yawatetee katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu wa majeshi, o Bwana, si wametambua siri na wamekimbilia penye madhabahu Bwana, yawe na kuwe Bwana na majibu yao kutoka madhabahuni.